Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue huku kwa shekhe wetu, manake Sheikh Muhammad Nasr yeye mtu wa itifaki, kwa hiyo nikikosea hapa atanikumbusha. Shekhe wetu ambaye pia ni shekhe wa kata ile, sio inaitwaje ile, Makumbusho, Ustadhi, sisi tumezoea kumuita Ahmad al-Maddi, mwalimu wetu yeye. Lakini baada ya yeye nitambue rais wa Qur'ani na mashekhe wote na majaji. Kawaida mimi huwa siawezi sana haya mambo, lakini naamini itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya Mwinyi Baraka Islamic Foundation hatuna zaidi la kusema, zaidi ya kuwashukuru na kuwataka muongeze bidii na nidhamu. Jambo lolote lile ili ufanikiwe linahitaji vitu vitatu. Kwanza wanasema uwe una focus, unaliangalia, unakwenda nalo kisawa sawa. Lakini pili, linahitaji energy, ile nguvu yako ile uiweke katika lile jambo. Na tatu, inahitaji time, kwa maana ya wakati. Ukisikia Sheikh Muhammad Nasr amekuwa rais wa Qur'ani, ndani yake kuna vitu vitatu. Ukisikia kuna daktari bingwa wa moyo, ndani yake kuna vitu vitatu. Kuna muda aliutumia, haiwezi kuwa jana kwa leo, lakini kuna energy aliyoweka kwenye lile jambo, na mwisho alifocus, hakuyumbishwa kwamba leo unafanya hiki kidogo, mara umeruka unafanya hiki, unadumu kwenye lile jambo. Qur'ani hii tumetakiwa tuisome, lakini tuiishi Qur'ani. Kwa hivyo sisi wasomaji hapa, wale wakubwa na chipukizi, jambo kubwa la kuishi nalo ni kuiishi Qur'ani, kwa maana ya kuisoma lakini kuiishi. Ukisoma katika Qur'ani kwenye Surat Maryam utaona mazungumzo ambayo anazungumza Nabii Ibrahim na babake. Anazungumza na babake kumlingania katika kheri. Sehemu moja tu nimetaka niiseme, anamwambia ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Anamwambia babangu wewe, kwa lugha ya upole na mapenzi, mimi imenijia elimu nimepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo wewe haijakufikia. Tungekuwa sisi lugha nyepesi, maana wewe huna unachojua au wewe hujui. Lakini Nabii Ibrahim kasema mimi imenijia elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo wewe haijakufikia. Sasa nifate babangu, nitakuongoza. Haya tukiyazingatia, ndo narudi niliposema tuisome, lakini tuiishi, kwamba sisi tunaoisoma Qur'ani ambayo watu wakituona wanaiona Qur'ani, tukizungumza na baba zetu tunazungumza kwenye lugha hii. Kama lugha tunayozungumza ni kwamba huna unachojua, wewe huelewi chochote, mimi ndo bingwa. Hata hivi zamani unasema ulikuwa unasoma, mimi sijui walikuwa wanakusifu nini, tayari ujue kuna tatizo. Kwa hiyo tuisome Qur'ani, tuiishi, kwamba yale tunaoyasoma kama ni mambo yanaamrishwa mema tuonekane tuko nayo, yale tunaoyasoma kama ni mambo yanakatazwa tukatazike, yale tunaoyasoma kama yanaelekeza mazungumzo mazuri kati yetu na wazazi wetu na wakubwa zetu tufanye namna hiyo. Hiyo itakuwa tumetimiza na tumeelekea kwenye lengo lililokusudiwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Niwashukuru nyote kwa namna moja au nyingine ambao mmefanikisha jambo hili, ikiwemo na kuhudhuria kwenu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.